Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kutuweza kutujuza kwamba siku ya leo Yanga watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuitumikia Yanga, mchezaji mwenye hadhi ya kucheza michuano ya kimataifa, yani michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga Sports Club wameweza kutuambia kwamba hivi saa 6 na dakika 1 usiku kaa tayari, wakimaanisha kwamba Yanga watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya. Sasa kwa upande mwingine, mpaka sasa Yanga wameshawatambulisha wachezaji watatu na wote wakiwa ni wachezaji wa kigeni. Tukienda kuanzia mshambuliaji kutoka katika nchi ya Zambia Lazarus Kambole, Yanga Sports Club wameweza kumtambulisha Bernard Morrison, mchezaji kutokea katika nchi ya Ghana. Vile vile Yanga Sports Club wameweza kumtambulisha Gaeli Bigirimana, mchezaji kutokea katika nchi ya Burundi, ambapo mchezaji huyu tunaona isha kucheza hadi soka la kulipwa kunako klabu ya Newcastle ya nchini England. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa hawa ndio wachezaji ambao mmoja wapo siku ya leo huenda akatambulishwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia Yanga Sports Club, ifahamike wapo katika mazungumzo na mchezaji Simon Epigodi Msuva, lakini Simon Epigodi Msuva taarifa zinadai kwamba ni mshahara tu ambao anataka aboreshewe na Yanga, na Yanga wanalitazama hilo. Kwa hiyo kwa kuiangalia picha hii, Simon Msuva hana tatu, kwa hiyo mchezaji huyu si Simon Epigodi Msuva. Lakini Yanga Sports Club wamefanya mazungumzo na Stefan Aziz Ki na kukamilisha usajili wake. Aziz Ki naye pia anatajwa kutua katika viunga vya Yanga Sports Club, lakini kwa upande mwingine Aziz Ki hana tatu, kwa hiyo tunamkataa mchezaji huyu si Aziz Ki. Twende tukamtazame Luis Miquissone. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye pia na yeye anatazamiwa na kikosi cha Yanga Sports Club, lakini ukiangalia katika mkono wa mchezaji huyu si Luis Miquissone. Sasa kwa upande mwingine huyu ndiye mchezaji ambaye Yanga watakwenda kumtangaza. Ifahamike kupitia kwa Engineer Hersi Said aliweza kufunguka na kusema kwamba ubavu wa kushoto wa Yanga haujapata mtu ambaye wa kudumu, yani fullback namba 3. Sasa Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa mchezaji Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa kama inavyoonekana katika video yetu ni mchezaji ambaye si Yanga watakwenda kumtangaza. Ukiangalia katika mkono huu kuna tatu na tatu zenye mauaua na mabakabaka. Ukimwangalia hata Joyce Lomalisa kama inavyoonekana katika video yetu, mkono wake naye una tatu kama Yanga Sports Club walivyoweza kulithibitisha hilo kwamba walifanya mazungumzo na mchezaji. Kwa hiyo Joyce Lomalisa ndiye mchezaji ambaye Yanga siku ya leo watakwenda kumtambulisha. Ukimwangalia Joyce Lomalisa ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, ana umri wa miaka 29 na ni mchezaji ambaye anacheza ubavu wa kushoto, fullback namba 3, na anatumia mguu wa kushoto. Joyce Lomalisa alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya AS Vita ya nchini Kongo mwaka 2013, na mara baada ya hapo akajiunga na Royal Excess, na mara baada hapo tena akarudi AS Vita mwaka 2018, na mara baada ya kucheza 2018 hiyo akaweza kusafiri na kwenda Angola kuitumikia FC Bravos do Maquis, na alidumu kwa takribani misimu miwili, na mara baada ya kumaliza mkataba na FC Bravos, Yanga Sports Club wakaweza kumsajili fullback huyu ambaye hata timu ya taifa ya DR Congo amewahi kuzitumikia na anacheza mpaka sasa. Kwa hiyo Yanga siku ya leo wanakwenda kumtambulisha Joyce Lomalisa, fullback ya mpira, fullback ya kazi. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na usajili ambao Yanga wameweza kufanya kumtambulisha Joyce Lomalisa. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kwa wale ambao wanacheza ubavu wa kushoto hususan Kibwana Shomari, wakina mchezaji wanaofahamika kwa jina la David Bryson, bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji Yasin Mustafa. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na competition ambayo tunakutana nayo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.